Wanaishia asipokuwa wa kumsaidia mwingine. Sasa leo nataka tu niombe kwa ajili ya familia na kwa ajili ya mtu kama na huyo. Sema amen. Kuna mambo katika maisha yetu ambayo yamekuwa yakijirudia rudia. Kuna magonjwa katika maisha yetu ambayo yamekuwa yakijirudia rudia, yaani ni matatizo ya kujirudia rudia, na mtu anashindwa inakuwaje. Unakuta ugonjwa huu umembeba yule, ugonjwa ule ule umembeba mwingine, ugonjwa ule ule umembeba mwingine, unashindwa ni nini kinachoendelea. Kuna kitu kinaitwa ukoo. Sema ukoo, sema ukoo. Na kuna kitu kinaitwa laana. Sema amen. Na ndio maana tunapookoka, tunapookolewa na Yesu, cha kwanza tunavunja hiyo roho ya ukoo na roho ya laana. Amen. Maana mtu asipoivunja ile roho, ndiye ameokoka, ndiyo anasema Yesu ni Bwana, ndiyo, lakini utakuta ile roho itamsumbua, itamsumbua yeye mpaka na watoto wake. Yawezekana leo tatizo linalokusumbua wewe wala hujalianzisha wewe, umezaliwa ukakuta. Amen. Tukiangalia kwenye Biblia kitabu kile cha Maombolezo, ngoja tuipate vizuri. Kitabu kile cha Maombolezo 5, ngoja nipate Maombolezo 5. Sijui wale wa kunifungulia Bible wamekwenda wapi? Maombolezo, ngoja nitafute vizuri. Maombolezo 5 mstari wa 7. Aliyepata anisaidie na hiyo Biblia yake tafadhali. Maombolezo 5 ule mstari wa 7. Nimeipata. Maombolezo 5 ule mstari wa 7. Sikiliza. Maybe huwezi kuelewa shida zinazokusumbua zimetoka wapi. Kuto kufanikiwa kwako inayokusumbua imetoka wapi? Kung'ang'ana kwingi, kustruggle sana unaopitia imetoka wapi? Maombolezo 5 ule mstari wa 7 inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Narudia, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Umenielewa hapo eh? Umenielewa hapo eh? Baba zetu, babu zetu wametenda dhambi hata hawapo, wamekwisha kuondoka kwenye uso wa dunia. Lakini sisi tuliopo, generation tulioko, tunajikuta maovu yao sisi ndiyo tunaoyabeba. Na sisi pia tusipoyatubia yale maovu na kuvunja zile roho, hata watoto wetu tutakaowazaa sisi tukiondoka nao wanaambukizwa, inakuwa kama nira. Sema amen. Uliwahi kuona ule mchezo wa kukimbia na kupokezana vijiti? Si tulicheza sana shule? Wangapi walicheza hiyo shule? Unakuja mbio, unampa mwenzako naye anatoka mbio. Sasa hiyo roho unakuta inakwenda namna hiyo, ni ya kubadilishana. Huyu ameichukua, ameibeba, ameibeba, yeye anaondoka, anamwachia mwingine, naye ameibeba, ameibeba, ameondoka, anamrushia mwingine. Sasa unakuta hii familia tangia wa kwanza aliyeanzisha mpaka kunapoelekea, wote wanapitia kwenye shida moja. Na ni kitu gani inasababisha laana katika maisha ya mtu? Unaweza ukajiuliza hivyo. Kitu gani inayosababisha mpaka mtu akabeba laana? Na unajua mtu akibeba laana maana yake hafanikiwi, na akizaa watoto wana laana. Unanielewa vizuri eh? Wana nini? Laana. Nitaongelea mambo manne ama matano. Kwanza, jambo la kwanza, ukisoma Waefeso 6 ule mstari wa kwanza, Waefeso 6 ule mstari wa kwanza utakuta kuna maneno yanaongewa pale. Hebu nipate Waefeso 6 Ule mstari wa kwanza, naenda polepole ili nikusaidie, maana ndivyo Mungu anavyoniamuru. Sikiliza, Waefeso 6 ule mstari wa kwanza inasemaje? Inasema hivi: enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, ikawekwa pause. Sawa, nisikilize vizuri, narudia. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, ikawekwa pause. Alafu inasema maana hii ndiyo haki. Hebu niongelee hiyo. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Sasa nisikilize hapa, nitakupa wazazi wawili. Hebu niongelee wazazi wa kwanza wanaozungumziwa hapa. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Sasa hawa tunaoambiwa watiini wazazi wenu katika Bwana, maana yake ni wale ambao wanakuongoza katika hali ya rohoni. Sema amen. Wale ambao wanakulisha neno la Mungu, wale ambao wanakuombea usiku na mchana. Unakuta wewe umelala, wanakesha, wanaomba, wanakwenda mpaka mlimani. Wewe uko kwenye kazi zako, wao wako mlimani wanakuombea. Biblia inasema watiini hao katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Sasa unapowatii wazazi wa kiroho hautakuwa na laana. Amen. Lakini wakati utakosa kuwatii, utaambukizwa nini? Utarushiwa nini? Laana. Na ndio maana sometimes ukipita mahali ukute watu wanaongea vibaya juu ya watumishi wa Mungu, I say toka mbio, waondokee, wabebe laana yao. Sema amen. Unapokuta watu wameketi, watu wawili watatu, wanasengenya mchungaji anayewalisha neno kila siku, anayewaombea, toka mbio, usije ukaingia kwenye laana isiyokuwa na sababu. Sema amen. Usishiriki maovu yao, maana wakati utashiriki kusengenya akuongozae katika ulimwengu wa roho, maana yake laana automatically itaingia juu yako. Sema amen. Na ikiingia juu yako, itaingia mpaka watoto utakao wazaa wewe. Na ndio maana leo ukiangalia Kenya imechanganyikiwa. Si hata ukiangalia ni kama imechanganyikiwa. Si ukiangalia imechanganyikiwa. Sio viongozi, sio raia, wote changanyikiwa. Kwa nini? Wameshindwa kuwaheshimu wale wa baba, wale wazazi wa rohoni. Na wale wazazi wa rohoni usiku na mchana wanaomba, wanasikia wakisema vibaya, wanasema Mungu angalia, wanapotusema vibaya, matokeo yake laana inaingia. Amen. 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 Na kama hujui laana inaendaje, ngoja nikupe picha. Wakati Kenya ikipata uhuru, Kenya ikipata nini? Si alikuwepo rais wa kwanza, alikuwa anaitwa Mzee Jomo. Makamu wake alikuwa nani? Nisaidie tu. Yaani hata mjui makamu wa rais alikuwa nani? Jaramogi Odinga, si ndio? Jaramogi? Okay. Jaramogi ndiye alikuwa makamu wa kwanza, na kwa jinsi hiyo kuna heshima hakupewa. Unanielewa? Unanielewa? Kuna heshima hakupewa, na kuna heshima pia yule rais hakupewa, lakini sana sana iliangukia huyu mdogo wake. Tunaona vile inaenda. Moi alipoingia, makamu wake alikuwa nani? Halo? Okay, ndio cha udadafue, sawa eh? Pia naye hakufanya nini? Hakuheshimika. Alafu baada ya Moi kuondoka alikuja nani? Alikuja nani? Mzee Kibaki. Makamu wake alikuwa nani? Jamani, hatujui. Hatujui. Kalonzo, si ndio?
Fuata historia, aliheshimika? Aliheshimika? Okay. Aliondoka huyo, akaja Uhuru. Makamu wake alikuwa nani? Ruto. Maka alikuwa anatembea anajihurumia, angalieni vile nafanyiwa haya. Ameondoka yule, tukamchagua yeye. Ana makamu wake anaitwa nani? Si uliona jana Marikiti tauni nzima akitembea akisema no, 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 no. Na ngoja nikwambie, hata yeye akichaguliwa awe rais, akuje makamu wake atakosa heshima, maana kuna laana ilitamkwa na isipovunjwa itaendelea hivi mpaka itafika kipindi mtu akiambiwa nataka uwe makamu wangu, asema hiyo hapana, nipe jambo lingine, lakini hiyo hapana, kwa sababu kuna maneno yaliyotamkwa tangu uanzilishi, leo inasumbua watu mpaka leo. Na cha ajabu ni kwamba badala taifa wanaoongoza waende kwa watumishi wa Mungu watafute toba, waombe, wavunje hiyo roho, wanaendelea nayo. Amen. Amen. Number two. Number two. Wakorintho pale pale tulikuwa, nataka niombee watu tu, watu wafunguliwe tu. Wakorintho 6 mstari wa 2. Sikia, inasema waheshimu baba na mama yako, waheshimu baba yako na mama yako, na amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Waheshimu baba yako na mama yako, na hii amri ndiyo ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Sasa angalia wazazi hawa wawili, kuna wa kiroho na kuna wa kimwili. Sasa wa kimwili tunaambiwa, hebu nisome tena, waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri uishi miaka mingi katika dunia. Kumbe wewe unapokosa kuwaheshimu baba na mama yako waliokuzaa, wanapokasirika, laana inakurukia. Halo, narudia, mtoto wa kike, wakati unakosa kumheshimu huyo mama yako, huyo aliyekulea, huyo aliyekufunga sijui nepi miaka hizo, leo kwa kuwa umepata tumaembe tumaembe kifuani, unaona umefika. Wakitamka neno utazurura Nairobi. Halo, halo, hata kama huyo mama ni mlevi, analewa mpaka analala kwenye mitaro, anapotamka neno katika ulimwengu wa roho anayo mamlaka. Haleluya! Na ndio maana nitakwambia fanya juu chini, usikosane na mama yako, usikosane na baba yako, fanya juu chini. Amen. Maana wamebeba hatima yako. Wanaokulisha vya rohoni wamebeba hatima yako. Wana uwezo wa kuharibu future yako. Mama yako na baba yako wana uwezo wa kuharibu future yako. Ukisoma kitabu cha Methali inasema kwamba yule mtu anayemdharau mamaye na kumdhihaki baba yake, Biblia inasema kwamba taa ya mtu huyo itazima kwenye giza nene. Hiyo si ni laana? Itazima kwenye giza nene. Alafu inasema yule ambaye anawadharau baba na mama yake, huyo mtu macho yake kunguru watamng'oa. Sasa leo unakuta kengine kamesomeshwa ni kakijana, akianza kuwa na sauti kubwa, akianza kunyoa mindefu kama baba yake, anaona basi wametoshana na baba yake. Unakuta mwingine mpaka anamwambia baba yake, mbuyu usiniletee, nitaanguka na wewe. Wewe ndio utaanguka. Mwingine mpaka anamshikia baba yake panga, mbuyu na kugonga ufe nichukue shamba. Ndiyo utamuua, ndiyo utachukua shamba, lakini ile laana utakuwa nayo, utakuwa na laana ya damu na laana ya kulaaniwa. Sema amen. Na kizazi chako chote kinakuwa kimelaaniwa. Hello? Hello?
Maana hata watoto wako watakuinukia. Unaelewa vizuri? Watafanya nini? Watakuinukia. Laana ya ukoo, laana ya ukoo. Dada, hakikisha wazazi wako wasikulaani. Ndugu, hakikisha wazazi wako wasikulaani. Sema amen. Mimi ni mhubiri, mimi ni mtume, niko hapa, lakini wakati baba na mama yangu walipokuwa hai wakiniambia jambo, pamoja na kuwa mimi ni mhubiri, naelewa Bible na kila kitu, naheshimu. Hata kama kwa wakati huo naliona alinifai, nitakubali tu linifai, alafu nitangoja wakati wakiwa na furaha, wakiwa na amani, nichukue kazawadi ile wanaipenda niwapelekee, alafu niwaambie jamani, hili jambo kwangu haliendani na mimi, mnisaidie. Sema amen. Wanalipokea kwa furaha, laana upokee. Amen. Lakini leo unakuta wengine wanafungua milango ya laana wenyewe wenyewe. Kuta dada amesomeshwa na mama yake, alafu namkuta huyu dada ameweka makucha zinakaa kama za paka. Mama yake anamwambia, mwanangu, unakwenda wapi sasa hivi? Unajua ameshavaa, amevaa vile vinguo hata shetani avae, na makucha mirefu kama ya paka, ameweka tunywele wiper. Mama yake anamwambia, mwanangu, unakwenda wapi na unaacha vyombo jikoni, kumejaa vyombo vichafu, angalia nyumba ni chafu, washa kwanza vyombo, tengeneza nyumba. Ile mama kwanza anamshikia mama yake za hapa, mathe, hebu nicheki kwanza hizi kucha hizi sio za kuosha nyumba mama. Wewe umechoka choka, mikono yako inaweza ikatumika kuosha nyumba, lakini sio mimi. Mathe, usiniletee, naondoka. Ndio maana wengine ugongwa na gari, ndio wengine ugongwa na ukimwi, ndio wengine ugongwa na kaswende. Haleluya! Magonjwa ya kutisha, magonjwa yasiyopona. Maana yule mama anashtuka, moyo wake unashtuka, analaani ndani ya moyo, kwa nini nikamzaa kitu kama hichi? Ningemnyonga wakati namzaa. Mwingine anaambiwa na baba yake, mwanangu uko Nairobi, naomba ukija uniletee kanguo. Mwanamume anaenda kutafuta shati ya 100 ama ya mbao, naenda Gikomba huko chini, kuna nguo huwa zinaimbiwa nyimbo, unakuta rundo hivi yanageuzwa, ni ya leo, ni ya leo. Ndio pumbavu anafanya timing, anaona kashati anadaka. Sasa ukichukua ile shati ni refu, mikono ni refu, utafikiri gauni. Baba wa watu akipelekewa akivaa, ai, ile mzee akitoka kwenda kuwasalimia wazee wenzake, akifika kuwasalimia, ile shati ni refu imeficha mikono. Sasa inabidi mzee afanye kutafuta mikono irudi rudi ndio asalimiane. Akiona imerudi rudi, wazee wenzangu. Alafu nakuta ka kijana kamenyonga suti Nairobi. Utasota. Utatembea safari ndefu. Haleluya! Waheshimu baba na mama yako ili upate heri, ukae duniani kwa siku nyingi na uwe na baraka, uwe mbarikiwa, uwe mbeba baraka. Sema amen. Na ndio maana leo nataka tuvunje laana ya kila namna. Haleluya! Sema amen. Mwambie jirani yako leo tunakwenda kuvunja laana ya kila namna. Alo, mwambie tunakwenda kuvunja laana ya kila namna, maana mamlaka tunayo. Sema amen. Na uwezo tunayo, hata kama yametamkwa, tutakwenda kuomba kwa jina la Yesu. Nitakuongoza jinsi ya kufanya, na ukitoka hapa unatoka msafi. Amen. Laana. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo, naenda polepole tu, wale ambao mbebi Biblia pole. Mwanzo 49. Mwanzo 49. Mwanzo 49. Tutaanza ule mstari wa kwanza. Tutaanza ule mstari wa kwanza, usikie maneno. Mstari wa kwanza inasema, Yakobo, sikiliza, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakaowapata siku za mwisho. Mzee Yakobo anaona miaka inakwenda, anaona macho yake anaanza kusoofu, hayaoni vizuri.
Akipiga mahesabu ya miaka yake anaona yametimia. Aliwaita vijana wake wawili watatu, akawaambia, njooni, njooni wanangu, niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Mstari wa pili anasema, kusanyikeni musikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Na unajua Israeli ni baraka, sema amen. Ni mbarikiwa. Yakobo alibarikiwa mpaka akabadilishwa jina, badala aitwe Yakobo akaitwa Israeli, maana yake ni mbarikiwa. Sasa amewaita wanawe. Sikiliza mstari wa pili. Mstari wa tatu anasema, Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza. Ruben ndio firstborn, huu mzaliwa wangu wa kwanza na nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Sikiliza, anatamkiwa, anaambiwa wewe Ruben ndiye firstborn, wewe ndiye nguvu zangu, na kwa jinsi hiyo umekuwa na nguvu, umewapita mpaka wengine wote. Twende mstari wa pili alafu nidadafue. Sikiliza mstari wa nne, anasema umeruka mpaka kama maji, basi usiwe mkuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako na ukatia unajisi. Alikipandia kitanda chake. Anaambiwa yeye ndiye mzaliwa wa kwanza, malimbuko ya nguvu ya baba yake, ana nguvu kupita wengine wote. Yaani kama ni kifedha, kama ni kiuchumi, kama ni kwa kila kitu, ana nguvu. Lakini tunaona pale chini kuna kosa alilolifanya, aliruka mipaka. Sema amen. Si unajua mipaka? Si unajua mipaka eh? Aliruka mipaka. Sasa hapa tunaona inasema alikipanda kitanda cha baba yake akakitia unajisi. Sasa ukisikia neno alikipanda kitanda cha baba yake akakitia unajisi, wewe mwenyewe chomoa sawa? Maana huwezi kupanda tu kitanda peke yake alafu huo imeharibika, no. Lazima kuna vile aliingia akafanya mambo kwa kitanda ya baba yake. Ni sawa na hawa vijana, wazazi wakienda ushago waachwe town, wanaleta mademu. Halo, wanaleta nini? Mademu. Alafu anampeleka kwenye bedroom ya baba na mama, ile kitanda aliyozaliwa kinaumania hapo. Sasa hebu niambie, wewe utabarikiwa kweli? Anasema alikipanda kitanda cha baba yake akakitia unajisi. Hebu tena niruke pale chini. Anasema alikipanda kitanda changu. Anaongea kwa uchungu pale juu, anasema alikipanda kitanda cha baba yake akakitia unajisi. Naam, alikipanda kitanda changu. Ni maneno ya uchungu. Sasa baada ya hayo aliambiwa kitu gani? Tuendelee pale chini. Namba 5. Wa pili anaitwa Simeoni wa Lawi, ni ndugu, lakini panga zao ni silaha za jeuri. Simeoni ni ndugu, Simeoni wa Lawi ni ndugu, lakini Bible inasema wao wanalaaniwa kwa sababu walizitumia silaha zao kwa jeuri. Wao walikuwa wanaongozwa na hasira, na unajua ukiwa na hasira za ovyo, matokeo yake utaingia kwenye laana. Amen. Utaingia kwenye nini? Na ndio maana unashauriwa uweze kucontrol hasira yako. Ndiyo najua inalipuka inapanda, lakini control, uweke breki. Haleluya. Ndiyo mwanamke uko kwenye ndoa, mzee wako amekuja, maybe imepitana pitana, hebu jaribu kutuliza hasira. Amen. Amen. Maana kwa ile hasira unaweza ukajitengenezea laana wewe mwenyewe. Anasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu, mstari wa 6, nafsi yangu usiingie katika siri, fahari yangu isiungane katika kusanyiko lao. Sasa hao wanatengwa, Simeoni na Lawi wanatengwa. Unaweza ukajiuliza kwa Kwa nini Musa alikuwa na hasira? Halo? Halo? Unaweza ukajiuliza kwa nini Musa alikuwa na hasira? Ndio sasa nataka nikulete uelewe laana inavyofanya kazi. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 1:1 utaona mpaka Yesu anakuja kuzaliwa. Sema amen. Utaona mpaka kabila la Lawi. Unanielewa vizuri eh? Sasa Musa alizaliwa kutoka kwenye kabila la Lawi. Na kabila la Lawi ndio hawa waliotamkiwa hasira yao ina matatizo. Sema amen. Na ndio maana ukiangalia Musa alikuwa na hasira ya kulipuka. Musa alienda akakuta watu wanapigana. Akaona Mlawi na mwingine. Akaona Mlawi atalemewa. Akaangalia huku, akaangalia huku, hakuna mtu anawaona, akaua. Akazika kwa siri. Hasira. Kwa nini Musa hakuingia kwenye ule mji wa ahadi ambao Mungu alimwambia wewe na wana wa Israeli mtaingia kwenye ule kwenye kuingia? Hasira, sema amen. Maana Musa anaambiwa na Mungu, nenda ukaongee na mwamba utoe maji Israeli wanywe. Alienda akaongea na mwamba, mwamba ukatoa maji, Israeli wakakunywa. Siku nyingine hivyo hivyo, ngoma ni nzito, hakuna maji. Mungu akamwambia nenda tena uongee na mwamba. Jamaa baada ya kwenda, badala aongee alichapa mwamba na viboko pia. Mungu akamwambia Kanaani utaiona, lakini utaingia. Wengine wataingia, lakini wewe utaingia. Sema amen. Musa siku moja Mungu anamtokea Musa, anamwambia Musa, ndio wewe ndio unayewaongoza hawa wana wa Israeli, wewe ndio kiongozi wao, lakini mbona wanaendelea kutenda madhambi? Mbona wanaendelea kuniudhi kila siku? Kwa nini Musa? Musa alipouliza hivyo na Mungu naye akajabu. Hebu imagine mtu anamjamia Mungu. Akamwambia Mungu, sikiliza Bwana, wewe sikuelewi, tunasumbuana sana. Sikiliza Bwana, hawa wana wa Israeli ndio pamoja na kwa mimi nawaongoza, lakini mimi sio mimi ninayewapa mimba waendelee kuzaana. Mungu akasema, he, tumefika hapo. Kwa jinsi hiyo ule mji hautaingia. Sema amen. Sema amen. Asubuhi yake Musa aliitwa kama kawaida. Aliitwa na Mungu kama akaambiwa, hey, njoo tena tuongee kama jana. Musa anaenda akijua anaenda kuchukua habari mpya. Alipofika mlimani, Mungu alimalizana naye. Mpaka leo hakuna mtu anajua Musa yuko wapi wala kaburi lake. Mungu alimalizana naye mlimani. Sema amen. Ule mji wa ahadi ambao wangeingia na wana wa Israeli, yeye hakuingia. Matokeo yake kuna bwana mmoja aliyekuwa ananyenyekea anaitwa Yoshua. Sema amen. Yeye ndiye alivusha, kwa sababu Yoshua hakuwa na hasira. Sema amen. Kwa hivyo hasira inaweza ikasababisha laana. Na hasira inatoka wapi? Angalia kwenye ukoo wenu, angalia kwenye familia yenu. Kuna watu walioanzisha ile ukoo wana mahasira. Hujawahi kuona mtu akiwa na hasira mpaka anatetemeka midomo, mpaka anaanza kuvibrate? Hujawahi kuona kitu kama hiyo? Ukiuliza mpaka unakuta katoto kamezaliwa kana miaka 2, lakini kana hasira. Unaona akiguswa na mwenzake, unaona anatafuta kitu ya kugonga mwenzake, nani kadogo. Alafu kana hasira kweli. Mpaka ukikachapa kunyamaza inakuwa ni shida. Ananyamaza lakini bado nyamaza toto. Yaani inalipuka. Iko wapi hasira? Iko kwenye ukoo. Na isipokemewa italeta shida. Sema amen. Sema amen. Jiangalie mwenyewe, kitu gani inakuharibia maisha yako? Kuna kitu katika ukoo wenu ambayo inakupa shida, inakuharibia maisha yako, na lazima ikemewe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu tuangalie Mwanzo 9. Nakupeleka taratibu. Najua kuna wengine mnasema pastor, maliza niende home niangalie TikTok. Itakutokotoa, utatembea bila ramani Gikomba. Mwanzo 9, Mwanzo 9 ule mstari wa 18. Mwanzo 9 ule mstari wa 18. Hebu tusikie wengine hapa. Mwanzo 9 ile 18. Ngoja nitafute 9:18. Inasema hivi: Wana wa Nuhu, sikiliza vitu vinavyosababisha laana. Inasema hivi, wana wa Nuhu walitoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafethi. Na Hamu ndiye alikuwa baba wa Kanani. Hawa watatu walikuwa ni wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ilienea watu. Tuendelee mbele. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai yake, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shemu na Yafethi wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Sasa sikiliza, angalia, kulikuwa hakuna watu, sawa eh? Kulikuwa hakuna, maana Mungu alikuwa ameifuta dunia, anaanza chapter mpya. Nuhu na watoto wake, vijana wake watatu ndio walioponea wakatoka kwenye ile safina. Walipotoka kwenye ile safina walianza kuishi, lakini baba yao alikuwa na talanta ya ukulima. Akawa analima mashamba, analima mashamba, anapanda mizabibu. Biblia inasema kwamba alipopanda ile mizabibu alitengeneza divai. Alipotengeneza ile divai akanywa. Na unajua Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Amosi inasema kwamba pombe na divai mpya huondoa fahamu za mwana. Umenielewa? Pombe na divai mpya huondoa fahamu za mwanadamu. Sasa huyu Nuhu ambaye mnamuita Nabii Nuhu alitengeneza kamnyesho kapombe peke yake, ni mzee mmoja, hakuna wengine. Akatengeneza pombe, akaketi chini, akainywa peke yake, akanywa nyingi hapo peke yake. Alipokunywa ile pombe akalewa, akalala hivi hivi kiasi kwamba mpaka uchi wake ukaonekana. Maana miaka hizo walikuwa wafai malongi kama sisi, unaelewa eh? Uchi wake ukaonekana. First born wake ambaye anaitwa Hamu akija kumwangalia baba yake, alipoingia kwenye hema ambaye baba yake yupo, akamkuta baba yake amelala, tena amelala hivi hivi, ako uchi. Yule bwana mdogo badala afiche macho yake, aliangalia akasema, haya, anguka nayo. Kamwangalia baba yake hana nguo tena, akacheki poa, sema huyu ndio mbuyu wetu bwana. Akatoka ameangalia everything, akatoka akaenda kuwahadisia wenzake, kaenda akamwambia, bwana mzee ni mlevi, tena ana nguo, amelala hivyo hivyo. Wenzake akamwambia, ukaangalia kabisa, pumbavu hey! Tuliona mbuyu ana nguo. Wale ndugu zake hawakukimbia kwenda kuona kama alivyoona huyu, sema amen, maana walijua sio jambo jema. Biblia inasema walichukua nguo wakaenda kinyume nyume, wamebeba ile nguo wawili, huyu ameshika upande ule, huyu ameshika upande huu, wanakwenda kinyume nyume. Walipofika, Biblia inasema wala macho yao haikuangalia chini. Walipofika wakajua sasa tumefika kwa baba yetu, miguu yake ndio hii, miguu yake ndio hii. Kwa hivyo tukirusha hii shuka tumemfunika. Wakarusha ile shuka wakamfunika.
Alipomaliza wakamwita yule mjinga, bado hajaangalia nyuma, wakamwita yule mjinga akasema, hebu njoo uone kama bado hiyo shuka imemfunika vizuri, maana si ameshaona. Ameshaona. Njoo uangalie. Jamaa akaja akasema, ah, mmemfunika vizuri. Wale vijana wakageuka wakamstiri vizuri baba yao. Sema amen. Hawakuangalia uchi wa baba yao. Ukiendelea pale chini, Bible inasema kwamba kesho yake Lutu au Nuhu alizinduka kwenye ulevi wake. Ule ulevi uliisha. Sikiliza, na hajaambiwa na mtu, kijana wake amemuona. Unanielewa vizuri eh? Hajaambiwa na mtu. Lakini alipozinduka kwenye ule ulevi, akahisi, akajua kuna mtu ameniona sina nguo. Hebu tuendelee pale chini. Mstari wa 24, Mwanzo 9:24. Nuhu akalefuka katika ulevi wake, akajua mwanawe mdogo alivyomtendea. Akasema, sikiliza, 25, akasema na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kwa ndugu zake. Aliambiwa abarikiwe Kanaani. Alisema hivi, na alaaniwe Kanaani, na laana hii itakuwa ni kwake, ni kwake, atakuwa mtumwa kwa ndugu zake. Amen. Narudia, atakuwa mtumwa. Yaani yeye atakuwa mtu ana kitu, atakuwa mtumwa, na hata akifanya vipi kuwa mkuu hawezi kuwa mkuu, maana ile laana inakamata. Sema amen. Sikiliza hapa, atakuwa mtumwa kwa ndugu zake, mtumwa kwa ndugu zake. Tuangalie wengine hapo chini, ile 26, akasema na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaan awe mtumwa wake. Sikiliza, atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu ambaye walinivalisha nguo nilipokuwa uchi. Atukuzwe Bwana Mungu huyo, na Kanaan itakuwa mtumwa wake. Haleluya! Atukuzwe huyo Mungu wa Shemu aliyenifunika nguo, na Kanaan iwe mtumwa wake. Yaani ameongea pale juu, baada hajatosheka, anaiweka mpaka na watu wengine watakaozaliwa kwenye ufalme huo wa huyu mwanamume anaitwa Hamu. Sema amen. Kwa hivyo unakuta Hamu inakuwa ni generation iliyolaaniwa, ilianziwa na baba yao. Unanielewa vizuri eh? Ilianziwa na baba yao. Kwa hivyo yoyote atakayetoka kwenye huu uzao wa Hamu ni uzao ambao una laana, ni uzao ambao umetupiwa laana ya utumwa. Na unajua ukiwa na laana ya utumwa, maana yake ni hivi, popote uendapo hukubaliki. Utaenda kutafuta job, utafika wakikuona uso wanakuambia haipo. Ukigeuza kuondoka, anakuja mbarikiwa, akiuliza anaambiwa karibu. Sema amen. Na wewe unaambiwa ondoka. Na hapo ndio watu wengine wakiona hivyo wanalalamika, wanasema vile ilivyo si kawaida, nimelogwa. Hujalogwa, angalia mambo. Amen. Amen. Ukiwa umelaaniwa hata kwenye ndoa huwezi kaa. Halo? Halo? Hata kwenye ndoa. Maana ni laana ya ukoo. Unanielewa eh? Ni laana ya ukoo. Sasa utakuta ukiolewa kuna roho itakutoa. Utashangaa mzee anakuletea kila kitu, mpaka unavaa vizuri, uko unakula vizuri, uko vizuri, unakaa vizuri, lakini bado utatoka. Amen. Bado utafanya nini? Utatoka. Na hata ukiondoka uulizwe kule umefanyiwa nini? Hata mwenyewe nasema hata mimi najishangaa, haki sijui, lakini naona tu nimetoka, nimekuja tu. Unatoka unamwacha mzee wako, unaenda wiki tatu, mwezi mzima. Ukiulizwa nini hata hujui, kwa sababu kuna roho.
Unakuwa wewe ni mwanamume, kukaa na mke ni ngumu. Unaoa tupa. Chunguza hiyo roho, sema amen. Unaoa tupa, unaoa tupa, unaoa tupa, mpaka inafika mahali unatembea ukilalamika, wanawake wote ni fake. Wewe ndio fake. Huwezi kuoa wa kwanza awe mbaya, wa pili awe mbaya, wa tatu awe mbaya, wa nne. Sasa wewe ndio mzuri. Jiangalie ni nini kinakula maisha yako. Hebu niteremke pale chini. 28. Sikiliza. Haya maneno yametamkwa na huyo mtu akaondoka. Unanielewa eh? Yakobo naye alitamka, baada ya siku akaondoka. Nuhu naye alitamka akaondoka. Hebu angalia, anasema 28, ile 9:28 Mwanzo, anasema Nuhu akaishi baada ya gharika ile miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950. Akafa. Amen. Miaka 100. Kwani aliishi miaka mingi? Laana ipo ndani yake. Unanielewa vizuri eh? Tulisoma kitabu cha Waefeso 6 ule mstari wa 2, inasema kwamba na hii ndio ahadi, upate siku nyingi, upate heri na upate kuishi miaka mingi katika dunia. Kwa hivyo ukiangalia Nuhu, yeye yuko safi, ametii sheria za Mungu, anaishi miaka 950, yaani bado miaka finje ambayo wewe ndio unaishi duniani. Aume miaka ngiri. Halo, wewe unaishi 50, sasa hivi uko na 45, lakini unaonekana Mungu saidia. Heri tu urudi kwa Yesu kae timamu. Sema amen. 50 tu umeshapinda. Mpaka ukinyanyuka kwa kiti, kwanza unachukua muda. Mifupa inakwambia we unaanza mwadhani hapa na hapa. Lakini Nuhu aliishi 950. Wewe mwenyewe yako ka 50 ni tabu. Na tukikuhubiria injili unarusha miguu, usituletee, tunaruka kwa raha zetu. Wenzako waliishi miaka, walimtii Mungu, hakuna laana ndani yao wala chochote. Hata wakati wa gharika Mungu aliwaokoa na uzao wao. Haleluya, sema amen. Na wewe jifunze vitu gani vinavyoleta laana katika maisha. Nikwambie kitu, kama mzazi wako aliwahi kwenda kwa waganga, tulisoma kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa ngapi? 7, si ndio jamani eh? Baba zetu walitenda dhambi, sasa hawa. Sasa kama mzazi wako, kama baba yako, kama mama yako aliwahi kwenda kwa waganga, unajua unapokwenda kwa waganga unakwenda kwa miungu mingine ambayo Bwana haitaki. Maana kibiblia Bwana anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Unanielewa Kiswahili eh? Hiyo injili najua mpendi. Napenda kuambiwa pokea gari na kufundisha hii. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo wakati unakengeuka, unatoka kwa Mungu, unakwenda kwa waganga, maana yake umekwenda kwa miungu. Unanielewa vizuri eh? Na unapokwenda kwa miungu, utakachokivuna maana yake ni laana. Maana ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Yeremia inasema ya kwamba na alaaniwe mtu yule ambaye amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Si unaona imeingia hiyo? Unaona imeingia hiyo? Alaaniwe mtu yule ambaye amemwacha Mungu wake, alafu amemgeuza mtu, amegeuza sanamu. Hata hizi sanamu mnaekaga makanisani, ukitaka kuomba lazima mgeukie hapo, tena unaenda kwa huruma, na ni kasanamu tu. Mama Maria mwombezi wetu, ni laana unavuna.
Ndio maana mkienda Jumapili unatoka kwa nyumba unavuta sigara. Ukifika kwenye gate unanyonga. Hiyo sigara unakaua, kuna vile mnafinya kana kufa yenyewe unaweka kwa mfuko. Alafu unaenda. Ndio maana umekaa sura inayofanana na hiyo. Hiyo tayari ni laana inaachilia katika maisha yako, maana Mungu hapendi hivyo. Sema amen. Bwana anasema mwabudu yeye peke yake. Halo, mwabudu Bwana Mungu wako peke. Unakuta mwingine ameokoka, amechukua hizi picha za Yesu wa barabarani zinauzwa so, naye ameenda ameweka kwa nyumba. Siku akitaka kulala anaomba akiangalia yule Yesu wa barabarani, wa picha ya barabarani. Yesu niangalie kwa hayo macho ya huruma. Nikwambie kitu, huyu Yesu unayemuonaga kwenye Jesus film na hizo nyingine sio Yesu, nielewe hapa. Sawa sawa, alo, sawa. Wangapi wanasema sawa? Hata ukikataa, mimi nakufundisha, na ukikasirika utajaza. Huyo sio Jesus, huyo ni jamaa tu mcheza masinema Hollywood miaka hizo. Wakaona watafsiri Biblia kwa kutengeneza sinema, ndiye akatafutwa akapatikana huyo kati ya wengi waliokusanywa, huyo akachukua namba. Na wakati anacheza ile sinema hata hajaokoka, ni mlevi. Halo, anasema hii kanisa sielewi. Ah, Mama Maria, nenda kaelewa huko. Sikia, wakati anacheza ile sinema ni mlevi, na kwa uchezaji ule sinema ilikuwa na changamoto nyingi sana, lakini huyu mwanamume akaona wanashinda tu, sema amen. Mpaka inakosekana pesa, bajeti ya kuendeleza imefika katikati, bajeti ya kuendeleza ndio imalizike, inakuwa ngumu, anaendelea, pesa inapatikana tu. Huyu mwanamume anasema wakati anacheza ile sinema ilifika mahali akakosa amani kabisa, maana anacheza habari za Yesu na yeye mwenyewe hajaokoka, akaamua kuokoka, sema amen. Kwa hivyo sio Yesu. Kwa hivyo wakati umeweka ile picha pale, waanza kuiabudu, automatically unapokea laana. Maana anasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Unanielewa vizuri eh? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kienda kwa waganga unalaanika. Ukiabudu sanamu unalaanika. Mwabudu Mungu peke yake. Sema amen. Simama na Mungu peke yake. Haleluya. Sema amen. Na kama kuna mambo yamepita katika maisha yako yakasababisha hiyo laana, basi tunakwenda kuomba katika jina la Yesu, na hizo laana tunakwenda kuzivunja. Sema amen. Iwe ya ukoo, iwe uliikuta, tunaivunja kwa jina la Yesu. Amen. Nikwambie kitu, mwanamume, ukikuta baba yako hajaishi na mke mmoja, yaani sijui nasemaje, hajaoa mke mmoja na kuendelea naye, ukakuta ameongeza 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 ameongeza, hiyo ni roho ya ukoo. Unanielewa? Sasa usipoivunja utaoa na wewe utaoa mwembamba tu, lakini roho inakwambia ai, kimbaumbau hii, ongezea mwingine. Unanielewa eh? Unaongezea kanono kama mtungi. Ile roho inakwambia ai, na hii nayo ongezea mweupe, unaenda unachukua white. Ile roho inakwambia bado chukua mweusi, unachukua mweusi, bado itakwambia ah, bado chukua mrefu, utachukua mrefu huyo, bado itakwambia bado chukua mfupi, utachukua huyo. Hiyo roho haitosheki, maana iko kwenye familia, haijashughulikiwa. Sasa unakuta umeoa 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 na hauna maendeleo. Sema amen. Maana sasa ukioa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote na maisha ya leo, uchumi ya sasa hivi, alafu unafanya kwa mwindi unapata kangiri 10, 20. Alo, sioni, unaona utakufa mapema. Wewe utakufa mapema. Maana ukitoka huyu anataka nguo mpya, huyu anataka kiatu, vitoto, mpaka inabidi unatembea ukiongea peke yako.
Mpaka unasalimiwa na mtu vipi? Poa, he, poa. Poa. Ulikuwa mbali kwa sababu ile roho ya ukoo wenu inakusumbua. Sema amen. Sema amen. Utakuta mtu ameoa mke mmoja na ameridhika na huyo. Haleluya. Na maisha yao yanaenda. Haleluya. Utakuta mwanamke ameolewa na mwanamume mmoja, ameanza naye kwanza, ndio yule wa kwanza chomoa eri, unanielewa eh? Yule walidanganyana, njoo uone TV. TV kaonwa, ndio huyo mpaka leo mwana watoto. Na wanapendana na hawaachani. Wewe umeolewa na wanaume 7, 8, 9, 10. Jaluo amekuoa, Kikuyu amekuoa, Mkamba amekuoa, Mkisii amekuoa, Meru amekuoa. Yaani wewe tribe zote karibu 42. Mpaka Mwingi alipita na wewe. 42. Hapo ndio unatoka kusema wanaume ni madogi. Wewe ulikutana na madogi waliolaaniwa kama, lakini wale waliobeba baraka wasio na laana, mambo yao yamenyooka. Haleluya. Sema amen. Nataka tuvunje hiyo roho ya laana. Hata umaskini ambao tuko nao ni laana. Maana Biblia inasema ukienda mbele za Mungu usitoe kilicho kilema. Unanielewa vizuri eh? Usitoe kilicho kilema wala chenye madoa doa. Toa kilicho kisafi kwa Mungu. Lakini ukiangalia mahali umelelewa, wazazi wako waliokuzaa wakakulea, ulipokuwa mdogo, ukienda kanisani, hakuna siku wamekupa noti upeleke kanisani. Tuongee ukweli. Amekupa so. Wanakupaga wakati walikuwa wanakupa masumni, mashilingi 100, mashilingi, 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 ndio wanakuambia haya, peleka hiyo. Kwa hivyo ile roho wakaipanda ndani yako. Sasa unakuta unashangaa kupata breakthrough ya fedha hakuna, kwa sababu kuna roho. Na unakuta familia hiyo iko na hiyo roho, wanafanya kazi, wanaenda mpaka ng'ambo, wanarudi zero. Amen. Kuna dada mmoja alienda Saudia. Alienda Saudia miaka 11. Yaani akaamua arudi. Alikuwa na akili moja, nibadilishe maisha ya kwetu. Sasa akiwa kule anapata pesa kila mwezi, anatuma kwa mama yake, anatuma kwa mama yake, anamwambia mama, nataka ujenge nyumba inayokaa hivi na hivi, nyumba kubwa ya heshima, tuheshimike kijijini. Lakini kwa kuwa kuna roho ya umaskini ya ukoo, yule mama anachukua pesa, halo, zina, na mtoto wa wenyewe kule anachakalika kweli kuchapa kazi abadilishe hali yao. Siku anarudi, aliamua kuja ghafla. Hakuambia watu wake wanakuja, alikuja ghafla, karuka na ndege, akafika mjini, akaenda kwao. Alipofika kwao, alienda mchana. Kufika hivi, akiwa mbali anatarajia, akiwa kwa pikipiki, akiwa mbali anatarajia aone kwao kuna linyumba. Akiwa kwa pikipiki anaona, akauliza, kwani kule hamu? Maybe ile pesa anatumaga, maybe waliamua kununua shamba kwingine, wamejenga bungalow. Anafika anaingia kwao, yale yale mazingira aliyoacha, ile ile nyumba aliyoacha kwanza karibu inataka kuanguka, na mama yake amemeza pesa zote. Yule dada alishuka kwa pikipiki, wakatoka kumpokea. Yule dada akawakumbatia, akauliza, mama, kabla niingie ndani, iko wapi hiyo nyumba ya hizo mamilioni nimetuma? Unajua mama yake alikuwa amefanya aje? Amejenga kanyumba karumu mbili ya mabati, sawa eh? Juu bati, pembeni bati. Akamwambia, mwanangu, njoo uone. Tena mama yake ana furaha kweli, njoo mwanangu uone. Ndio hii. Msichana alifaint. Unanielewa? Mtoto alifaint. Kwa nini? Kuna roho inapinga familia hiyo. Sema amen.
Kuna roho ya umaskini inapinga hiyo familia isiweze kuinuka. Nataka leo hiyo roho ya umaskini na laana tuivunje katika jina la Yesu. Sema amen. Nataka nikikutana na watu miaka ijayo, nikutane na watu ambao wana ujasiri kusema huyu ni mchungaji wangu miaka hizo. Sema amen. Nilipokuwa namsikiliza nilibarikiwa, aliponiombea nilifunguka. Sema amen. Hiyo ndio naitaka. Wengine wamelaaniwa kwa maneno ya kutamkiwa, kutamkiwa, kutamkiwa tu, lakini hiyo ni topic ya siku nyingine. Kutamkiwa tu, unakuta kuna maneno ukitamkiwa yanafunga maisha yako, yanakuwa yanageuka, yanakuwa kifungo katika maisha yako. Uendelee. Nataka tuombe kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Nuhu anamlaani mtoto wake mmoja, anamwambia wewe utakuwa mtumwa. Anawasifia watoto wengine, anawaambia ninyi mtakuwa juu, lakini huyu atakuwa chini, huyu atakuwa mtumwa. Yakobo hivyo hivyo anasema wewe kwa kuwa ulikipandia kitanda changu ukakinajisi, wewe utakuwa mtumwa, wewe utakuwa chini. Kuwa mtumwa maana yake hata chochote ufanyapo hakiendi, chochote ukigusa hakiendi, utabaki tu ni mtumwa. Sema amen. Na ukitaka kujua hiyo, umeajiriwa miaka mingapi? Najua kila mtu hiyo ni siri yake, si ndio? Si ndio eh? Sasa nakupa homework. Okay, wacha tuseme umeajiriwa miaka 20. Sawa eh? Miaka 20 Nairobi hii. Umebadilisha kampuni kwa kampuni, kampuni kwa kampuni, kampuni kwa kampuni. Lakini leo ukienda kukaa chini, kuketi chini, uhesabu hizo miaka, kuna kitu unaweza ukaonesha kwamba kwa hii miaka 20 nimefanya 1 2 3. Ipo? Ipo. Mpaka December last year ulipokuwa nyumbani ulikuwa unasikia vibaya ndani ya moyo, na ukaapa ukasema nikitoka mwaka huu 2024, mpaka mkaimbia wimbo 2024, ukasema huu mwaka ni mwaka wa kuforce mambo. So umeforce, zimeingiana. Wewe unaniangalia kama unijui, naitwa Apostle KAKAPAUL mtoto wa heaven. Nasema hivi, umeforce, imeingiana. Imeingiana. Yaani zimekataa. Kwa sababu haya ni mambo ya rohoni, na mambo ya rohoni lazima yashughulikiwe katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Sio kwa nguvu ya ugali na nyama. Ukasema mwaka huu ni mwaka wa kuforce, mtaniita boss. Nani anakuita boss? Nani anakuita boss? Mpaka unaingia kwa matatu mnagombania shilingi 10 na makanga. Wewe leta shilingi 10, wewe leta shilingi 10. Mpaka unalaani makanga. Kasia na huko. Naye makanga anakuambia kama unataka starehe nunua yako. Mnatembea wote mmekasirika. Makanga yeye hajakasirika sana, maana akitoka hapa atakamata andazi ya shilingi 10 yako. Sawa eh? Sasa wewe ndio umeenda sana. Kwa sababu kuna spirit hivi, kuna roho hivi inayokufunga, inayokufinyilia. Amen. Na hii roho inakaga kama kumonita vitu vyako. Nakuta wakati unasema sasa nitapanga mambo yaende, nitajaribu nipange, nitajaribu ni save, angalau mambo yaende, hii roho inainuka. Inainua ka ugonjwa ndogo tu, lakini inamaliza pesa zako zote. Umenielewa vizuri eh? Inainua tu ka ugonjwa ka simple tu, kana kugonga pa. Ukienda kwa dokta, na unajua na madaktari wanakuwaga na roho ingine. Unaenda na kupima urongo na kweli. Anatia vitu vingine kwa masikio anasikiliza. Kama anakuambia pumua sana. Unaona anatingisha kichwa. Hapo umeshtuka mkai. Kwambia ehe, weka kwa pavu. Pumua tena. Anageuza upande huu. Anaweka tena, anakwambia pumua. Na anaandikaga kwa karatasi vitu hujui hata kama ulienda university. Unajaribu kukodoa macho uone anaandika nini, unaona tu ni kama anapiga misaili fulani hapo. Kumbe wao wana language yao. Anaandika vitu hapo, ukienda kwa yule wa pili, yeye ndiye anaanza kukupa hesabu.
Kulingana na kwanza umefanya, ungechelewa kidogo ungekufa kidogo hivi. Kwanza unatakiwa ulazwe. Imagine ulienda hospitali kwa miguu mwenyewe, hata hujapanda boda miguu, lakini anakwambia kwanza vile umesimama hivyo unaweza ukadondoka, ulazwe. Wanaenda wanachukua kimaji, maji tu hii, wanadunga juu, wanakuwekea shindano mkono hivi, kwambia kwanza kunywa maji hayo. Na akishaweka hivyo anakuandikia hiyo maji ni 800, na ana make sure ameweka paindi 5 zote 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 zote, na ungenunua pale ambao 800. Alafu anaenda anakaa anarudi, anakwambia leta mkono, inua. Yaani ukiinua, akishika umeinua, anaachilia kimakusudi ianguke. Kwa anakwambia si unaona hata nguvu hauna, damu yako iko chini, tutakuwekea damu. Unakaa pale wiki moja, ukienda kuhesabiwa bili, kale ka saving yote piu, alafu bado unadaiwa, wanakwambia huwezi kutoka kwa hospitali mpaka umalize nini? Umalize deni lote. Kumbe ni karoho tu, ni karoho tu fulani inapinga kuinuliwa kwako, inainuka ndani yako. Sema amen. Karoho tu. Situombe kwa jina la Yesu. Amen. Situombe kwa jina la Yesu. Tukiomba kwa jina la Yesu, Yesu anavunja laana zote. Sema amen. Anavunja laana zote za ukoo. Haleluya. Kila kitu anakiondoa. Sema amen. Simama tuombe. Sitaki niendelee zaidi ya hapo. Sitaki niendelee zaidi ya hapo. Mungu ni mwaminifu na yeye ni Mungu wa haki. Nataka tuombe. Mimi sijui kilichofunga hiyo maisha yako. Mimi sijui kinachokupinga katika kuendelea kwako. Sijui. Mimi sijui ni maneno gani waliotamka wanadamu. Mimi sijui ni maagano yapi yanayofunga life yako, sijui. Ninachojua ni kwamba tuombe kwa jina la Yesu. Sema amen. Magonjwa mengine unayoyapitia ni ya kurithi katika ukoo. Halo, magonjwa mengine unayoyapitia ni ya kurithi katika ukoo. Na ndio maana sometimes hata ukienda kwa madaktari watakuuliza swali, kwenu kuna mtu aliwahi kuwa na ugonjwa huu? Maana wanajua, na hiyo hawawezi wakaitibu. Anayetibu ni Yesu. Sema amen. Yesu ndiye daktari wa madaktari. Yesu ndiye mganga wa waganga. Haleluya. Yeye ndio mvunja nira zote, na ndio maana anasema njooni kwangu wote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Anasema na nira zenu nzito nitazivunja. Haleluya, na mtakuwa huru. Anasema nira yangu ni nyepesi, nira yangu ni nyepesi, nira yangu ni nyepesi. Kuna watu nitaomba nao leo na maisha yao itabadilika. Sema amen. Narudia, kuna watu nitaomba nao leo na maisha yao itafanya nini? Kila mmoja inua mkono juu. Inua mkono juu. Sema Bwana Yesu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, asante kwa hili neno limenifikia. Bwana Yesu, nimeumizwa nikapitia kwenye maumivu mazito, nikomboe siku ya leo. Kila roho ya ukoo wetu inayofuata maisha yangu na kufunga maisha yangu, Bwana Yesu, hiyo roho ya ukoo walioanzisha wameondoka, sitaki kubeba mizigo ya wengine. Hiyo roho kuanzia leo ninajitenga nayo, ninaivunja katika jina la Yesu. Kila roho Ya laana iliyotamkwa kinyume na maisha yangu, niwe najua niwe nisijui. Bwana Yesu, kila laana iliyotamkwa, iliyorushwa, iliyoachiliwa kwenye anga ya maisha yangu, kuanzia leo hiyo roho ya laana ifutike, itoke, iachilie maisha yangu. Bwana Yesu, wewe ndiye baba yangu, sina tegemeo, sina kimbilio, sina msaada mwingine isipokuwa kwako. Bwana Yesu, naja kwako, hata kama kuna dhambi imefunga maisha yangu, imekuwa chukizo mbele zako Bwana, ninatubu hii dhambi. Neno lako linasema utaziosha zitakuwa nyeupe kama theluji. Niondolee kila aina ya dhambi inayosababisha laana na mikosi katika maisha yangu. Bwana Yesu, niondolee. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba wewe kama wewe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba sasa. Riba baba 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 shaka. Hey, hey, ribo shandarabo. Kurabo shandaraba. Kuraba baba baba shandaraboko. Asante mfalme, asante Mungu wetu. Asante mwenye mamlaka, nani kama wewe? Hakuna Mungu mwingine zaidi yako mfalme. Hakuna mwenye mamlaka zaidi yako mfalme. Wewe ndiye Mungu unayeyaweza mambo yote. Unapolituma neno lako, unakwenda kulifuatilia Bwana na kwenda kulitimiza. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, kila maneno ya laana tuliyoyakuta kwenye ukoo wetu, kila maneno ya ugumu tuliyoyakuta kwenye ukoo wetu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, naivunja sasa, naivunja sasa. Kila maneno yaliyotamkwa nayavunja sasa. Kila laana iliyoachiliwa kwetu, hata tukiwa wadogo, kuna watu walitutamkia maneno wakasema huyu atakuwa bure kwa sababu ya mambo madogo tuliyoyatenda tulipokuwa hata hatujui kitu. Oi baba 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 shaka. Bwana Yesu, hurumia kanisa lako. Bwana Yesu, wahurumie watoto wako. Bwana Yesu, wahurumie watoto wako. Kuna wengine wametamkiwa maneno ya laana na wazazi wao na mababu zao na manyanya zao. Leo maneno yale yana control maisha yao. Kila mahali wakienda milango inafungwa, kila mahali wakienda waoni baraka zao. Riba baba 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 shaka. Bwana wa majeshi, navunja hayo maroho, navunja hayo matamko, navunja hayo malaana kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wengine wametamkiwa laana, kila mahali wakienda hawakubaliki. Zile laana ndizo zinazowatangulia, kila wakienda zinawatangulia, zinanena kabla ya wao kunena. Nakataa hizo roho, nakataa hayo malaana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yakavunjike, yakavunjike. Roho ya mateso, roho ya laana, roho ya maumivu, ondoa kwa wanaume hawa, ondoa kwa wanawake hawa, ondoa kwa wasichana hawa, ondoa kwa vijana hawa, ondoa kwa watoto hawa. Wengine tulitamkiwa maneno ya laana hata tukiwa tumboni mwa mama zetu, tulitamkiwa maneno mabaya yakafunga maisha yetu. Oi baba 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 shaka, yakaondoa furaha yetu. Oi baba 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 shaka, nakataa, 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 nakataa. Wengine tulipozaliwa tulifungiwa maneno, tulifungiwa maagano kwenye viungo vya miili yetu. Baba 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 shaka, napasua, napasua, napasua hayo maagano, napasua hayo maagano kwa jina la Yesu. Wengine tulipozaliwa tukiwa wadogo, miili yetu ilichanjwa, damu ikatoka, wakafanya navo vituko. Leo imefunga maisha yetu, leo yamefunga maisha yetu. Baba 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 shaka, natuma moto, natuma moto, natuma moto sasa, navunja hiyo roho, navunja hayo maagano, kila alama iliyokuwa miilini mwetu, kila alama iliyoachiliwa kwa miili yetu, kila damu iliyochanjwa miili yetu ikatolewa ikaenda kufanyiwa makafara kwa madhabahu ya kigeni. Nayakataa kwa jina la Yesu. Navunja, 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 navunja kila maagano, kila mahali waliweka alama ya kumonita maisha yetu, naifuta hiyo alama, naifuta hiyo alama kwa jina la Yesu. Wengine tulitamkiwa wakasema ya kwamba hata tufanye kazi vipi, hata tuwe na bidii ya namna gani, hatutofanikiwa katika maisha. Navunja hiyo roho, navunja hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nang'oa, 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 nang'oa kila mapando, kila mapando, kila mapando, kila mapando, kila mapando, nang'oa, nang'oa kila pando, kila pando.
Asilolipanga Bwana wa majeshi. Natamka, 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 nang'oa, nang'oa kwa jina la Yesu. Mahali imekamata, mahali imekamata, nang'oa, nang'oa kwa jina la Yesu. Kila laana ya mila, kila laana ya mila, watu waliketi wakatutamkia maneno ya mila, ya mila zetu, leo yamefunga maisha yetu. Nakataa, nafuta hiyo roho, ilaaniwe hiyo roho, ilaaniwe hiyo roho katika jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa kuteketeza kila maagano, kila maagano, navunja, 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 navunja kwenye ukoo tuliotoka, navunja kwenye ukoo tuliotoka, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto right now, right now. Kazi ya shetani, kazi ya shetani, yeyote yule aliyechanjwa mwili wake akawekwa maalama, shetani anatumia kama kituo, naachilia moto, naachilia moto. Huyo mtu aliyechanjwa mwili wake wakatoa na damu yake, ribababababashaka, naachilia roho ya ukombozi kuanzia miguuni. Hiyo miguu sasa isisimame tena, ikamate moto. Hayo maagano yavunjike, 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 yavunjike. Tunazaa watoto wetu wanakuwa wa ajabu ajabu kwa sababu ya roho tulizozikuta. Tunajitenga na hayo maroho, tunajitenga na hayo maroho, tunajitenga na hayo maroho. Rika baba shaka, ori baba shaka, ori kobo shaka. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Natuma moto wa Roho Mtakatifu, natuma moto wa Roho Mtakatifu, natuma roho ya moto wa Roho Mtakatifu, natuma moto wa Roho Mtakatifu. Kila kazi ya shetani, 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 riba baba baba shaka, riba baba baba shaka, mahali ilipo, mahali ilipo, isambaratike, iharibike, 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 iharibike kwa jina la Yesu. Magonjwa tuliyorushiwa, magonjwa yaliyotengenezwa na wanadamu yakarushwa kwenye maisha yetu, leo zinakula pesa zetu usiku na mchana. Hayo magonjwa mahali upo, toka, toka kwa jina la Yesu. Mahali umekamata wewe magonjwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hii roho tuliyoikuta ya kutolewa katika koo zetu, naing'oa, naing'oa, naing'oa. Hii roho ya kutokuoa tuliyoikuta katika koo zetu, naing'oa, naing'oa, naing'oa kwa jina la Yesu. Kila roho ya umaskini inayotawala kwenye koo zetu, inayotawala kwenye nyumba zetu, na kuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Natangaza mafanikio, natangaza kibali, natangaza kukubalika, natangaza kupanda juu, natangaza neema kubwa. Ribababababababashaka, ribabababababashaka. Natangaza nguvu ya kuinuliwa, natangaza nguvu ya kuinuka, natangaza nguvu ya kumiliki kila roho ya mateso tuliyoikuta ifike mwisho, ifike mwisho, ifike mwisho, ifike mwisho katika jina la Yesu. Kila roho ya uganga iliyoachiliwa kwa nyumba zetu, iliyoachiliwa kwa ukoo wetu, iliyoachiliwa kwa maisha yetu, wewe roho ya uganga mahali ulipo, fungasha, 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 achilia watu wa Mungu, achilia kanisa la Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia wazee, achilia kina mama, achilia vijana. Ribababababababasha. Oribobobosaka. Ribababababashaka. Ni wewe, ni wewe Bwana, Wewe, ni wewe Bwana. Inua mikono juu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, kimbilio letu ni wewe, ni wewe Bwana. Kila mmoja mahali ulipo, toka kwenye kiti chako njoo hapa. Toka kwenye kiti chako njoo hapa mbele. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Mahali ulipo, toka kwenye kiti chako right now. Haijalishi uko mbali kiasi gani, kuja hapa mbele. Kuna moto hapa. Oh, baba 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 shaka. Ni wewe Bwana. Leo ndiyo siku ya mtu kuagana na roho ya laana. Leo ndiyo siku ya mtu kuagana na roho ya ukoo. Leo ndiyo siku ya mtu kuagana na roho ya mateso na kukataliwa. Mungu hajakuumba uwe mtu wa mateso tu, uwe mtu wa kukataliwa tu, uwe mtu wa kuumizwa tu. Hapana, Mungu alikuumba uwe mbeba baraka, uwe mshindi. Haleluya, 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 tunakuabudu Bwana. Haleluya, tunakupa sifa zetu. Haleluya, wewe ndiyo Baba yetu. Haleluya, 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 haleluya. Inua mikono yako juu. Aliye mgonjwa anakwenda kupona right now. Aliye mgonjwa anakwenda kupona sekunde hii. Hiyo haina mjadala. Hata kama daktari wa kwako amekuambia ili haliwezekani, ng'oa hiyo akili, tupa kwenye dustbin. Kamata hii na usema, kwa Bwana wa majeshi mambo yote yanawezekana. Mungu ndiye aliyekuumba. Akiwa aliweza akakuumba, ni yako kagonjwa hawezi akakang'oa, anakang'oa, anakatoa. Inua mikono yako juu, endelea kuomba sasa, endelea kuomba, endelea kuliombea hilo jambo linalosumbua ndani yako, endelea kuliombea. Fungua mdomo wako, usiangalie mwenzako. Kila mtu ana mapito yake, kila mtu ana shida zake, kila mtu ana matatizo yake. Ukisoma Isaia 43 mstari wa 26 inasema ya kwamba eleza hoja zako upewe kilicho haki yako. Sasa fungua mdomo wako, mueleze Bwana. Hii ibada huenda ikawa ndio ibada ambayo Mungu alitumana wewe uingie kwenye level nyingine, wewe ukombolewe, wewe uwekwe huru. Hilo tumbo la kutokuzaa linakwenda kupokea watoto katika jina la Yesu. Hii nyumba iliyodharauliwa, watu wameidharau, wanasema kwa fulani hakuna kizuri kitatoka. Kwa jina la Yesu, kwa hii nyumba iliyodharauliwa kuna kwenda kutoka kitu kikubwa, kuna kwenda kutoka ushindi, kuna kwenda kutoka baraka. Hii nyumba iliyoitwa ya umaskini, wanakwenda kutoka matajiri ambao wataishtua kijiji. Ribababababababashaka, ribabababababashaka. Na achilia hiyo roho, na achilia hiyo roho, na achilia hiyo roho, na achilia hiyo roho ya kibali na mafanikio, ya kuinuliwa na kupanda chati nyingine, ya kuinuliwa na kupanda level nyingine, roho ya kudharauliwa, mwisho kuanzia leo, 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 roho ya kuonekana ufai, mwisho kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Kila roho ya ulevi iliyozunguka boma lenu, wadogo zako, wakubwa zako, wanalewa, wanalala mitaroni, hiyo ni roho ya laana iliachiliwa, ishindwe katika jina la Yesu, itoke katika nyumba yenu, itoke Katika nyumba yenu, katika jina la Yesu. Hii roho ya watoto kutosoma, watoto hawasomi, wakifika form 1, wakifika form 2 wanatoroka shule. Hiyo ni roho ya umaskini, inaachiliwa, itoke kwa nyumba yenu, itoke kwa nyumba yenu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua hiyo mikono juu. Baba Mungu mtakatifu uliye juu, ninaliitia jina lako takatifu, ninakuita nikiwa mtumishi wako. Hebu hapa Gikomba itokee kumbukumbu kuanzia leo. Hawa ambao wako mahala hapa, fungua mmoja mmoja, fungua mmoja mmoja, bariki mmoja mmoja, muinue mmoja mmoja, komboa mmoja mmoja, ushuhuda mmoja mmoja. Mtakatifu, ponya magonjwa, ponya magonjwa yote yale yaliyoshindikana, ponya sasa, ponya sasa, ponya sasa, ponya sasa, ponya mikono yao. Wanafanya biashara hawaoni faida, ponya mikono yao, ponya mikono yao, achilia mamilioni, achilia mamilioni, achilia mamilioni, achilia mabilioni, achilia vyeo katika nyumba zao, katika nyumba zao, katika nyumba zao. Inua viongozi katika nyumba zao, achilia mamilionea katika nyumba zao, achilia wenye heshima katika nyumba zao. Mwangalie yule mama amezaa watoto lakini wote wameleta aibu. Nakataa roho ya aibu, nakataa roho ya aibu. Hawa watoto nawarudisha, nawarudisha kwa Bwana. Wabadilishe hawa watoto wawe wa kuleta heshima kwa hii nyumba, kwa hii boma, kwa huyu mama, kwa huyu mzee. Ribabababasha. Kila palipo magonjwa natuma uponyaji, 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 natuma uponyaji katika jina la Yesu Nazareti, katika jina la Yesu Nazareti, katika jina la Yesu Nazareti. Pokea uponyaji wako, pokea kupokea, pokea kupokea, pokea kupokea, pokea kuponywa, pokea kuponywa, pokea kuponywa kwa jina la Yesu. Inua hiyo mikono juu. Baba Mungu uliye juu, wamekuamini wewe peke yako, wakomboe sasa, wakomboe sasa. Achilia mvua ya baraka, achilia jua la baraka, fungua mbingu iliyokuwa imefungwa, nyesha mvua ya baraka, fungua ardhi iliyokuwa chuma, achilia baraka. Miguu yao hii wakitoka hapa imebarikiwa, popote watakanyaga wakaimiliki kwa jina la Yesu, wakaimiliki kwa jina la Yesu, wakaimiliki kwa jina la Yesu. Mikono walioinua juu, shika kila mkono Bwana, shika kila mkono Bwana. Huo mkono sasa ipokee kibali, ipokee miujiza, ipokee miujiza, ipokee fedha, ipokee ushindi. Wewe pepo uliyekamata mikono yao ili wasikamate fedha, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka kwa hiyo mikono, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka kwa hiyo mikono, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka kwa hiyo mikono, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka kwa hiyo mikono, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka kwa hiyo mikono, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka kwa hiyo mikono. Na achilia nguvu mpya, na achilia nguvu mpya kwa hii mikono sasa, na achilia fedha, na achilia nyota ya fedha kwa mikono yao, na achilia nyota ya fedha kwa mikono yao katika jina la Yesu. Inua huo mkono juu, sema: Bwana Yesu, asante kwa kunikomboa kutoka kwenye laana za ukoo. Kuanzia sasa mimi sio mlaaniwa, kuanzia sasa mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Popote nitakwenda ni mbarikiwa, nitang'aa, nitavutia kwa jina la Yesu, sitazimika tena. Na kila mganga akijaribu kuinua mkono kuharibu maisha yangu, kuanzia sasa huo mkono ukijaribu kuinuka ukatike, iende chini kwa jina la Yesu, ukatike uende chini kwa jina la Yesu, ukatike uende chini Kwa jina la Yesu, mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kila mkono, kila mkono utakaoinuka kinyume na wewe, huo mkono ukatike, huo mkono ukatike, huo mkono uende chini katika jina la Yesu. Ori baba baba shaka. Neema ya Mungu ikutoshe. Ninakubariki mjini, ninakubariki mashambani kwa jina la Yesu. Unapotoka nyumbani kwako, unaporudi jioni, ukawe mbarikiwa. Unapolala kwenye kitanda chako, unapoamka ukawe mbarikiwa katika jina la Yesu. Kila magonjwa, laana, mikosi ikapite mbali na nyumba yako, ikapite mbali na wewe. Kila mikosi na laana ya ukoo ikapite mbali na wewe katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa mwili wako upokee afya, nguvu mpya, ushindi mpya, baraka mpya, hali mpya, kazi mpya katika jina la Yesu. Sema amen. Mpe Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi na vigelegele. Kuanzia sasa maisha yenu yatakuwa mengine, yatakuwa mengine. Narudia, yatakuwa mengine. Maana sasa ile spidi mtaondoka nayo, mtakwenda spidi ya tai katika jina la Yesu. Sema amen. Ile spidi mtaondoka nayo, mtakwenda spidi ya tai, iwe kiuchumi, iwe kifedha, iwe kimaendeleo, iwe kindoa, iwe kinini. Spidi yako ni spidi ya tai katika jina la Yesu, na hutazuilika. Atakayejaribu kukuzuia utakaa kama maji mengi. Maji mengi huwezi kuyazuia, ukiyazuia yanapita na wewe. Hivyo ndivyo Bwana anakwenda kufanya katika maisha ya mtu. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Inua tena mkono juu, usichoke. Sema Yesu, asante kwa kunikomboa. Bwana Yesu, kuanzia sasa natembea na wewe, moyo wangu umepokea amani. Bwana Yesu, asante kwa kunikomboa. Teremsha mkono, sema amen. Nataka nipate watu ambao watasimama na sadaka na matoleo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hebu nikusomee ile andiko kabla utoe hiyo sadaka. Isaia 43. Unaweza usielewe kwa nini nimesoma huu mstari karibu mara saba sasa. Isaia 43:26 inasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kila mtu amepokea haki yake leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Kila mtu amepokea haki yake leo kwa jina la Yesu. Sasa naomba ukamate sadaka yako, mwambie Bwana Yesu, hii sadaka, hii 500 yangu, hii 1000 yangu, hii 200 yangu, hii 100 yangu, ninapopeleka madhabahuni pako, ibaki kama kumbukumbu ya kunikumbuka siku zote katika maisha yangu. Sema amen. Kamata hiyo sadaka, kamata hiyo sadaka, kimbiza kwenye chombo cha sadaka. Baba Mungu mtakatifu uliye juu, hapa kuna chupa ndogo ya maji. Yeyote yule ambaye atagusa hii chupa ya maji akapokee kibali kingine na miujiza mingine, na kila maagano yaliyokuwepo maishani mwake yakavutike kwa jina teule la Yesu. Maisha ya huyu mtu yakang'ae kama haya maji, kwa jina la Yesu nimeomba, sema amen. Kamata hiyo sadaka, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa, weka kwenye chombo, nipe mikono yako miwili kwa haraka. Kamata hiyo sadaka, sijui nani yuko tayari, weka kwenye chombo, nipe mikono yako miwili kwa jina la Yesu. Naomba mikono miwili kwa jina la Yesu. Naomba mikono miwili kwa jina la Yesu. Kimbia upesi, kimbia upesi, muda wangu unakwenda. Naomba mikono miwili kwa jina la Yesu. Naomba mikono miwili kwa jina la Yesu. Naomba mikono miwili kwa jina la Yesu. Sijasema watu warudi mahali walitoka, hapana. Rudi hapa hapa. Sijasema watu warudi mahali walitoka. Wachaga kuwa mbio mbele za Bwana. Pokea neema hiyo, pokea kibali hiyo, pokea maongezeko na kuinuka tena katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kuinuliwa tena, pokea kumiliki tena. Kila laana ya ukoo imevunjika, imevunjika, imevunjika katika jina la Yesu.
Kila maagano yote yamevunjika katika jina la Yesu. Kila maagano yamefika mwisho katika jina la Yesu. Kila kifungo iliyokufunga nimeivunja kuanzia leo katika jina la Yesu. Kimbia hapo uliye tayari, kimbia hapo uliye tayari. Ni vizuri uelewe majira na nyakati, ni bora uelewe majira na nyakati. Mwingine kimbia haraka kabla nitoke hapo. Elewa majira na nyakati. Ingekuwa mimi ni wewe ningeshakimbia kama sijui nini. Wewe ambaye unasema Apostle, nataka niweke pesa zangu kwa M-Pesa ni 0722828827, 0722828827, 0722828827. Tuma hiyo sadaka alafu ukimbia hapa 0722828827. Rusha alafu ufike hapa kwa jina la Yesu. Na ukiona unachelewa kimbia, alafu utaweka tu wakati tutakuwa tunaendelea. Kimbia hapa, kimbia, utaweka tu wakati tunaendelea kwa jina la Yesu. Ehe, dada yangu, dada yangu, hebu njoo, njoo, inua mkono huu juu, inua tu huu mkono juu, inua tu huu mkono juu, inua juu, unganisha na kwangu. Kuanzia leo, kila maagano, kila maagano, ribababababashaka, ninakutenga na kila maagano, kila roho iliyoachiliwa iharibu maisha yako, iharibu future yako, naamuru kwa jina la Yesu, toka, toka, kamata moto, kamata moto, kamata moto, mwachilie in Jesus name. Sasa umefunguliwa, uko huru. Naomba mikono yako sasa. Mwingine kimbia haraka, funguka my brother, funguka baba, funguka ndugu yangu, funguka, kimbia, kimbia haraka. Nataka nitoke kwa ofisi hiyo, naona watu wameisha. Inua mkono juu. Baba Mungu mtakatifu uliye juu, neema yako na kibali yako ikatawale kwa watu hawa, miujiza yako na maongezeko ikatawale kwa watu hawa. Kuanzia sasa warudi kwenye madhabahu haya wakiwa na mioyo ya shukurani, wakisema hakika Mungu tumekuona, umetufungua, umetuweka huru. Wapokee miujiza yao, nimewafunika na damu ya Calvary kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, sema amen, amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.